Kwa mwezi huu mkutano ni mmoja tu huko Dodoma. Mkutano unaofanyika nje ya Dodoma huo si mkutano. Tunaweza kusema ni vikao. Kwa hiyo nikisema nafikiri mmenielewa na mnaona nchi iko wapi. Kwanza wageni walioalikwa hapa ni zaidi ya 500. Sasa wageni zaidi ya 500 ni wageni ukilinganisha na wale wenzetu, wao hao ndo wajumbe wao wa mkutano mkuu. Lakini pili, ajenda kubwa ni kupokea na kupitisha jina la makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyojua kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kikatiba ndiye mwenyekiti wa maadili ya chama. Kwa hiyo tunaamini kwa utulivu mlioona Dodoma, tokea watu wamefika hapa zaidi ya wajumbe 1900 plus waalikwa, tunaenda kwenye 2000 3000. Sasa tukisema ukubwa wa Chama cha Mapinduzi unauchukulia kwa umuhimu huo na watu walioshiriki. Tunaamini kwamba kwa historia ya Chama cha Mapinduzi, ubora wake, utendaji, lakini jinsi ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tokea amekuwa mwenyekiti wa chama, nimeona jinsi ambavyo anaendesha chama katika ubora na viwango ambavyo havijawahi kutabirika wala vilikuwa watu wali hawakutegemea ambacho wanakiona Dodoma. Mkutano ni mzuri, umeandaliwa vizuri, wajumbe wamefika, watu wamependeza, Dodoma imependeza, ni kijani. Tukisema kijani mnaelewa. Kwa hiyo naamini kwamba watu waendelee kula maisha, kula bata. Tutafanya mikutano yetu mizuri bila vitisho, bila kugombana kama wale jamaa wetu wengine jirani.
Mheshimiwa DC, hapo hapo umesema kuna wengine wanafanya vikao. Sasa ndani ya vikao vyao una lipi la kuambia?
Chama ni uvumilivu, lakini moja ya sifa ya kiongozi kuwa na utu. Unapokosa utu unakuwa na tabia ya mnyama. Mnyama ndo anaweza akamshambulia mnyama mwenzie hadharani. Sasa unaenda kumteua kiongozi ambaye anaenda kuendesha chama, alafu unambagaza kwenye vyombo vya habari. Sasa tayari wewe mwenyewe ambaye unaenda kugombea umemwonyesha mwenzio hana sifa na mwenzio ameonyesha hana sifa. Sasa kuna umuhimu gani wa kuleta mkutano wa uchaguzi? Wangeahirisha, watafute watu wengine, kwa sababu wote wameonyesha hawana sifa. Si mmesikiliza? Nyie ni waandishi wa habari. Moja ya sifa ya mwandishi wa habari kuwa investigator, mpelelezi, mdukuzi. Wamesema wewe mtu ambaye unaenda kumuoa mwenzio akasema huyu hana sifa, na huyu naye aliye naye anasema huyu mke hana sifa. Sasa simwache, mtafute mke mwingine. Kwa
Kuna fununu zinasemekana wanatafuta kiki, ni kweli?
hamna kiki, hamna kiki cha kudhalilishana, ila haifutiki duniani kote, haifutiki, sio kiki.
Sasa hivi ukimuuliza kila mwana CCM anakwambia kwa Mama Samia mitano tena. Vipi kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge na madiwani?
Mitano tena ni kwa mwenyekiti tu na rais ajaye, kwa sababu utaratibu wa Chama cha Mapinduzi unajulikana. Tunaenda awamu 2, 5 5, 10 tukimaliza. Kwa hiyo sasa hivi mitano tena ni kwa rais tu. Wabunge inategemeana, kuna wabunge wafanye ziara, kuna wabunge wafanye hawasikilize kero za wananchi, kuna madiwani hawafanyi ziara, kuna diwani hawasikilizi migogoro ya wananchi. Sasa tunasemaje diwani mitano tena? Mitano ni kwa rais tu ambaye tunaenda kumpitisha mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 9 tunaanza kampeni. Na sio kampeni, tunaenda kuonyesha mafanikio ya awamu ya 6 aliyofanya Mheshimiwa Rais. Uchaguzi wa serikali za mitaa umeonyesha Mheshimiwa Rais anaenda kushinda kwa asilimia ngapi.
Sasa nini rai yako kwa hao ambao hawaendi kufanya ziara kwa wananchi ambao wao ni kwenye nafasi ya mitano tena hawapo?
Kufanya makosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Miezi 4 iliyobaki warudi wawasawazishe, waweke mambo vizuri. CCM haina uhaba wa viongozi. Tuna watu wengi sana, na mtaona moja ya mwaka ambao utavunja rekodi ni mwaka huu, watu watakaochukua fomu kugombea ubunge na udiwani ni wengi sana. Unaweza kukuta kwenye jimbo moja wamekuja kugombea zaidi ya watu 50. Sasa kama mbunge aliyekuwepo hatoshi na watu 50 tunao, tunaweka mtu mwingine. CCM ni kama vile matairi ya gari, inapata pancha, unaweka jingine, inaendelea. Kwa hiyo kwa mbunge ambaye hakufanya vizuri Afanye kazi nyingine. Tunaenda na wanabunge ambao wanasikiliza kero za wananchi, wanafanya ziara, wanasimamia maendelezo na utekelezaji wa ilani. Wanasema kwamba kila mtu anavuna alichopanda.